The US government inataka kutengenezea American citizens, wananchi wa Marekani wanataka kutengenezewa quarantine facility hapa Kenya na serikali yao ya Amerika. Yaani kama kuna Mwamerika yeyote mahali popote ulimwenguni ameshikwa na Ebola, analeta quarantine facility Kenya. Kama kuna Mwamerika kule Congo, kule South Africa, kila mahali. Kama kuna Mwamerika kule mwa Amerika ameshikwa na Ebola, analetwa kwa quarantine hapa Kenya. Wanataka kutengeneza US Ebola quarantine facility. Na sisi kama Wakenya tunataka kusema hivi, tunapinga vitu kama hizo. We want to oppose and we shall viciously oppose such a thing that Americans to set a quarantine for themselves, a pure American quarantine which will not admit other human beings, which cannot admit a Kenyan. That is apartheid. It is apartheid that Americans are transporting to Kenya. As Kenyans, we must oppose. Lazima tupinge. And we want to tell President Ruto, we want to tell President Ruto that you are the president of the Republic of Kenya. You must protect our sovereignty. As the head of state of the Republic of Kenya, you have a responsibility to protect our sovereignty as a nation. You have a responsibility to protect our sovereignty. Americans wasichukua advantage kwa sababu tumewapatia nafasi, wako na military base yao hapa, ili watuletee vitu zingine kuja kututengenezea hapa Ebola facility quarantine ambayo ni ya kuhifadhi wa America citizens ambao wameshikwa na ugonjwa wa Ebola. Kama hiyo facility ni ya kusaidia kila mtu including Kenyans, then we can accept it. But if it is a facility that is meant for only Americans and other people cannot be admitted, we must oppose it. Lazima tuipinge.